Nataka haki itendeke. La sivyo nitamng'oa mtu kichwa, nitamng'oa mtu pua, nitakuja kumfanya mtu kitu kibaya. Umenielewa eh? Haki itendeke. Sheria ifuate mkondo wake, hamna kupindisha pindisha. Hii serikali ya mama bwana wewe. Sisi kama wanawake, mama anatusimamia sisi wanawake. Nyinyi wanaume mtabaki kwa nyuma. Naomba unisikilize kwa hilo. Full stop by the way. Who are this?
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, mimi sijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendo. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, yalau, yalau. Ah, ayo. Mungu wangu pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi. Lazima nikuoe.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka
Happy birthday, my love.
Thank you, my sister.
I love you so much.
Jamani, mbona kina Toto anachelewa?
Nimechat nao hapa tu, ananiambia naomba namba ya bodaboda.
Jamani, waje haraka haraka, wananikatisha vibe ujue.
Wewe mtumia. Sasa hujaenjoy bado. Wakifika machizi wenzetu.
Na wajua wenyewe kazi yao sio mbovu.
Nakupenda muziki. Kunyanyuka.
Acha tu wewe kwenye muziki.
Jafari super ni mwanaume super kabisa kwangu, yaani sijutii kukutana na wewe hapa. Yaani nimezunguka huko ndugu yangu, nimetembea, lakini mafanikio yamekuwa zero. Huyo mtu ambaye namtegemea kwenye simu yangu leo ana siku ya pili hapokei simu zangu kabisa. Sometimes nikimpigia mara hapatikani, mara hapokei simu. Yaani nimevurugwa hapa ndugu yangu, wewe nione tu hivi hivi. Mwenzio na shida Jafari, mwanangu anaumwa huko kijijini kwetu. Nimepigiwa simu anaumwa toka jana, sielewi hata nifanye nini. Kila ninapoingilia hola, bora hata nimekutana na wewe hapa. Naomba tu nisaidie kiasi cha pesa tu, shilingi 20,000 tu ndugu yangu, ili nipate hata nimtumie huku kijijini, ili wajue hata wampeleke hospitali au wajue jinsi gani yule mtoto apate matibabu.
Zai, mimi nafahamu unalenga nini, ila Jafari yule wa kipindi kile sio Jafari huyo wa sasa hivi.
Tunaomba redio yetu.
Kwa hiyo ina maana nyinyi mnadharau au sio?
Hivyo natuchukuliaje?
Ngoja tulia. Stop kadi moja. Niliongea nini kuhusu nyumba yangu? Nyie mnanitawala sana, mnataka kunipanda kichwani kama nywele. Nimesema nyumbani kwangu sitaki kelele, hii sio baa wala sio chumba cha chekechea wala sio darasa hili. Mnakuja mnanipiga piga makelele, mmeambiwa mimi nataka makelele hapa. Sasa wewe
Siongee na wewe. Ngoja
wewe wewe ndio unijui.
kumbe vizuri.
Wewe.
Unajua siku zote mtu anapogongwa na nyoka basi akiguswa tu na jani hushtuka.
Alafu hata kipindi kile Pili alivyotufumania katika ile jumba lile, nilijisikia aibu sana. Kwa hiyo Zai, mimi hiyo pesa sina. Sina pesa kukusaidia.
Jafari, hivi unaanzaje kusema kwamba huna pesa? Wewe sio mwanaume ukosa hiyo pesa Jafari. Eh? Alafu ni kama tu umekula chungwa. Lazima ulimini bado utabaki na uchachu uchachu. Na mwonja asali siku zote haachi kulamba. Jafari, naomba unisaidie. Mimi nina shida mwenzio. Sio kwamba naongea hivi na kutania. Najua siku ile ulitoka na mimi kimahusiano, lakini wewe ndio ulikuwa una shida. Mimi japo nilianza kutafuta, lakini wewe ndio ulikuwa una shida kubwa kutoka na mimi. Leo nimekufuata mwenyewe Jafari. Niko tayari twende tukalale popote. Ili mradi tu uweze kunisaidia hicho kiasi cha pesa. Alafu au sikukuulizisha siku ile. Au show yangu ya siku ile hujaielewa? Basi kama hujaielewa, leo nitajitahidi nijue jinsi gani ya kuiboresha ili iwe bora kwako.
Zai, hiyo pesa mimi sina.
Nisaidie.
Sasa unataka kufanya nini hapa barabarani?
Jafari, nisaidie bana. Nina shida bana, nisaidie.
Zai, mimi hiyo pesa sina, sawa?
Usinifanyie hivyo.
Zai, hiyo pesa mimi sina, achana na mimi bwana. Mimi sina, wewe fanya mambo yako bwana.
Mimi katika maisha yangu sitaki kupangisha wapumbavu kama nyinyi. Umshazi nini? Yaani nyinyi na toka. Wewe mbona unatoa vitu taratibu? Wewe hapa sio Ikulu. Usitoe vitu kwa slow motion, by the way. Unatoa vitu kwa fujo. Hili jumba la kijeshi, mwenye alojenga mwanajeshi, mtoto wa mtu mwanajeshi. Nguruwe pole, muangalie nywele zake kama mchicha vile. Ulokosa maji nyoo. Hivi nyinyi mna akili kweli? Mnampiga mama mwenye nyumba, mnampiga bosi, anaweka mjini, anaweka ndani. Mnapata mnastirika na vikorokoro vyenu mnanipiga mimi. Mbwa nyinyi. Toka! Sitaki mtu hapa. Sitaki kuona takataka yote. Kiboko yote mbele ya macho sitaki muona. Nendeni kwenye nyumba ambazo wana akili timamu kuliko mimi. We mi chizi. We mi chizi. Mimi nimetoka tumboni kwa mamangu ishavurugwa. Nyinyi watoto wadogo tu. Mimi sijaenda gym. Mimi naweza. Mbwa nyinyi.
Hivyo mama zinakutosha wewe?
Koma mimi sio mama.
Akili zako ziko sawa? Nyamaza kimya, wakati naongea nilinyamaza, umesikia? Tena nyamaza kimya, nisije kukubarasa kama muda ule. Nitakuzibua zibua hapa nikupasua uende polisi. Polisi wenyewe unifikishi popote. Bwanangu mwanajeshi, wenzio wanadanga wanajenga majumba yao huko. Wewe umekaa kwenye kibanda hichi cha ulisi unajidai nao na nyumba. Kwa nyumba gani hasa? Hii nyumba choo. Mwendawazimu ni mpumbavu mmoja wewe. Jitu zima lakini hujielewi. Unatoa vitu vyetu unavitupa manake nini? Ukituharibia mjumbe unamuona huyu. Nitampasua pasua kama muda ule. Wewe mama kama ina maisha yangu. Mpumbavu unajua thamani yake la godoro. Unatupa tupa tu chini. Wewe mwehu nini? Tena kaa kimya.
Bwana unaongea sana. Sikae kimya au huwezi kunitisha mimi wewe.
Hey!
Yaani mimi nashindwa hata sijui nieleze vipi au niongee vipi unielewe. Maana kila nikizungumza mwenzangu hata hutaki kunielewa au hutaki kabisa kuelewa hisia zangu au kujua namaanisha nini nikiongea.
Zai, kwani tatizo liko wapi? Ikiwa kila kitu mimi nakufanyia, ukihitaji pesa mimi nakupatia, eh? Chakula mimi nahudumia, familia yako naihudumia, na unapokuwa na shida mimi nakusaidia kwa wakati. Hebu niambie tatizo ni nini? Kipi kinakufanya uumie moyo wako?
Mwanamke unaweza kumpatia kila kitu, lakini ukashindwa kutambua thamani yake. Thamani yangu huijui Chande. Unajua jinsi gani ambavyo mimi na feel na wewe na nahitaji kuishi na wewe pamoja. Nikwambie mara ngapi? Eh? Nahitaji kuishi na wewe Chande. Wakati wa kuishi na wewe umefika.
Mapenzi huwa yanahitaji subira, hasa unapotaka kupanga jambo, hususan jambo la maendeleo. Kwa muda huu mimi naomba uniache, Kwa sababu bado nahitaji kujipanga. Bado nahitaji kuyajenga maisha yangu zaidi ya hapa ambapo unapopaona. Kweli na nyumba nzuri, navaa vizuri, nakula vizuri, lakini bado pia nakujali wewe, nakuthamini. Na ndio maana nafanya kila kitu unachokihitaji kwa wakati. Sioni sababu za wewe kulalamika. Sioni sababu za wewe kuumiza moyo wako bila sababu. Hebu naomba nipe muda basi. Iko unachokihitaji kitakuwa.
Haya, nikupe muda gani ili mimi nisikusumbue kabisa kwenye simu wala nisisumbuke kabisa kuja hapa. Utakapokuwa tayari wewe utaniambia muda umefika sasa. Ni muda gani?
Naomba mnisikilize tena, mtulie, mjue mko na kiongozi hapa. Mambo ya kelele baba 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 sitaki. Mwonekana mami, mmeniangusha, mmevunja sheria. Nyinyi mlikuja kule mkaniambia mnataka kufanya sherehe ya birthday, nikakwambieni msifanye sherehe hapa, huyu Pili mnamjua, lakini mmekengeuka, mmekuja kufanya sherehe. Matokeo yake ndio haya. Kilichonileta hapa leo mimi ni nyinyi kutoa vitu vyenu kwa mujibu wa maelezo ya Pili alipokuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo nimefika hapa, sihitaji tena malumbano. Ninachohitaji nyinyi ni kutoa vitu vyenu, na vitu vimetoka. Nikuulize Monekaya, vitu vyako vyote viko sawa?
Viko sawa, lakini kitenga changu atengeneze, asipotengeneza anakilipa. Asiniletee upumbavu mimi. Kitenga changu kile kule kakivunja, anakitengeneza.
Kingine, mmevunja sheria. Nyinyi mmempiga huyu. Kama angeamua kwenda kuwashtaki, saa hizi tunaongea mengine. Hapa mimi ningesimama mimi hapa, askari hapa na Pili Maboga kutoa vitu vyenu, wala hizi kelele isingekuwepo, na baadaye nyinyi mngetiwa hatiani. Lakini Mungu amesaidia, tumshukuru sana. Ili swala limeenda hapa kidugu. Kwa hiyo ninachoomba sasa, kwa sababu nyinyi mmeshatoa vitu vyenu na yeye amebaki na nyumba yake, kusiwe na malumbano. Nahitaji amani idumu katika mtaa wangu. Nadhani wote mmenielewa.
Yaani wanawake wazima hapo ndani wakitoka nje wamevaa vimodo weusi kama waliingia kwenye mapipa ya lami, wanajivuna, wanajidai wao wanawake kwa hivi vipi? Ona kunguni. Kabla hawajaondoka nataka dawa ya kupulizia kwenye chumba changu. Wameacha kunguni kibao, takataka kama hizi. Hizi statenasi hizi. Vikorokoro gani hivi vikopo hivi kama uza makopo kwenye nyumba yangu. Alafu wanaletea nyodo eti piko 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 ngongo ngongo. Full stop.
Wewe naye mtu mzima ovyo.
Wewe kama mtu mzima mamako alokuzaa aloenda leba.
Ulikuwa unakula hapa kupitia mgogo wa kwetu sisi. Sasa sisi tunaondoka kufa na njaa huku nyuma, ndio utajua ujui.
Nakula kwa ajili ya nyumba yangu. Unatoa kodi nakula.
Sasa tunaondoka, kaa na njaa ufe huku nyuma.
Niko nakula kwako. Na njaa. Chizi kweli wewe unachekesha hata majani atakucheka.
Pili, naomba mnisikilize. Hili tumelimaliza. Vyombo vyao wameshatoa. Kwa hiyo kuanzia sasa sihitaji tena maneno.
Waondoke. Wanataka kelele za nini? Wameangalia mtu mzima, mtu mzima, mama yako mtoto. Mama zenu watoto, baba zenu watoto na babu zenu mtawaitaje? Nguruwe pori nyinyi.
Bwana tupishe na kijumba chako cha ulisi. Hem, tutoke na vitu vyetu.
Na nyumba mwenzenu.
Kwenda.
Kwanza wewe, pia hao jamani, wapangaji vichafu chafu, piga kelele wewe.
Kwenda huko.
Hebu nisikilize. Mimi nakupenda sana. Tena nakupenda tofauti na vile ambavyo unafikiria. Na ndio maana mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako. Na pia ningekuwa sikupendi basi ningekuwa lazi kuwa na mwanamke yeyote katika nyumba hii. Na ungekuja na ungemkuta tu. Kwa sababu hakuna kinachonizuia. Kama pesa natoa mfukoni mwangu, nampatia mwanamke ambao mimi namhitaji. Na namtumia vile ambavyo namhitaji mimi. Unachotakiwa kujua wewe kwa mimi nakupenda.
Yaani hivyo unavyoongea kirahisi rahisi tu eti nisiumie. Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda? Mimi ni mwanamke wa Kiafrika. Umri wangu unaruhusu kuishi na mwanaume yoyote yule. Mimi nina kasoro gani kwako? Na kama nina kasoro basi niambie. Mimi nitakuelewa na nitajirekebisha wapi ambapo nakosea. Wewe ni mwanaume bora sana kwangu. Una nyumba nzuri. Na hata siku moja sijawahi kuona mwanamke humu ndani mwako. Kwa nini uhitaji kuja kuishi na mimi hapa kwako? Au malengo yako tu unichezee basi? Mimi kuna wakati Nakuwa na shida Chande, nashindwa hata kukwambia kwa sababu najua sawa unanitekelezea, lakini huenda ikawa sio chaguo lako, unafanya tu kwa manufaa yako. Ule moyo kutafuta, mimi nina shida nakosa, au nipendi.
Faida,
Ndio baba.
nimekuita hapa na tatizo moja. Sio kama umenitendea kosa. Wale wana kikundi walikuja wakidai waje nyumbani kwako kwamba Zuu amekimbia na fedha zao, na jinsi ya kumpata hawana njia yoyote ila wakupate wewe, kwa vile ni dada yako unajua aliko. Mimi niliwakatalia. Mimi nikawaambia Maija mimi namjua. Maija anapambania maisha yake. Kila siku anahangaika na biashara hapa, tunakuta na makapu, mara mifuko, mara sijui vitu gani, anatembea kutafuta pesa. Sidhani kama hili anaweza akahusika. Wakataka moja kwa moja waje kwako. Mimi nikawaambia hapana, hamwezi kwenda kwa Maija. Hebu semeni tatizo lenu. Tena wana miemko. Wakakaa chini wakatulia, ndio wakatoa sababu hizo. Sasa ninachokuomba mimi basi, unisaidie ni wapi tutampata dada yako Zuu, ili mradi nikawatulize wale na wewe ubaki salama.
Kweli mimi Zuu ni dada yangu, ila kusema kwamba nitajua wapi alipokimbilia mimi babangu, kwa hilo sifahamu. Sifahamu kabisa. Kwanza Zuu mwenyewe wakati anahamia huku, mimi sijajua kama amehamia mtaa huu. Mimi tu katika pita pita zangu za biashara zangu hapa na pale, nikakutana naye mitaa ya kati hapo, nimemkuta kuna msichana amemkunja hivi. Nini huyo mdada sijui amekula hela ya mchezo, kwa hiyo yeye akashakula hela za watu, hajalipa hela za wale watu ambao amekula hiyo. Yaani huyu amewatoa kwenye mchezo, akawasogeza, akawasogeza, akaja akaweka kwenye nini? Kwenye vikoba. Mimi baba nikwambie kitu kimoja, Zumi ni dada yangu, ila dada yangu ni mjanja mjanja sana. Sana. Kwa hiyo mimi sikutaka kumuingilia katika mipango yake. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nimeachana naye hapo, mimi sijui chochote. Yaani kwanza mwenyewe nimeshtushwa kusikia kwamba yeye amekimbia na pesa za watu. Mimi nimeshangaa. Lakini wanaposema kwamba labda mimi najua alipokimbilia, kwa hiyo watakuwa wananionea babangu. Mimi sifahamu chochote. Yaani naongea kutoka moyoni. Sijui alipokimbilia Zuu. Sijui, labda nikisikia nikipata taarifa mimi nitakuja kukwambia babangu. Ila sina uhakika na hilo.
Sawa sawa. Sasa nikupe tahadhari moja. Hili ambalo nimelizungumza hapa na wewe, tafadhali uliache hapa hapa. Mimi nitajua jinsi gani ya kumfikishia wale wanakikundi. Lakini usijaribu kwenda kuongea nao wale, kuna jambo tutakuwa umelitengeneza. Umenielewa mama?
Nimekuelewa babangu.
Mimi
Nimekuelewa vizuri tu.
Kucha kutwa kusutana, atena uchawi huo, uongo huo, yani vikoba hivyo, ukopo shindwe kulipa.
Damaija, yaani mimi najua kabisa hizi shutuma zote ni za kwangu mimi, na ndio maana hata ulivyoongea kwenye simu kabisa inaonekana kwamba mimi nahusika kwenye hili jambo, na mimi sikutaka kugombana na wewe dadangu, ndio maana nikanyanyua mguu wangu nikaja hapa kwako. Dada, mimi nakwambia tu ukweli, sihusiki na chochote kuhusu hizi habari. Mimi kabisa niende kwa mjumbe nikafanya nini dadangu? Mimi sijui chochote. Nashangaa unataka kunihukumu mimi, kunishutumu, lawama zote ziwe mimi. Mimi dadangu sijui chochote. Ndio kwanza unanipigia simu unanipa habari hizo.
Zai, unanifanya mtoto mdogo eh? Unajua mimi na akili zangu timamu? Au unajichukulia mtoto? Mbona sikumuita mtu mwingine yoyote, nimekuita wewe? Kwa nini nimekuita wewe? Eh? Nisikize nikwambie sasa. Ile sehemu mlioenda nyinyi kama mnaichukulia mzaa, ile sehemu sio ndogo. Ile sehemu ni kubwa sana. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi leo hii mmenienda kwa mjumbe, mkiniletea polisi. Mimi nikija kichukua kwenda polisi, mpaka polisi waje kufanya upelelezi wao, waje wajue kama sio kweli mimi sihusiki. Ni muda gani nitakuwa nishapoteza? Muda wangu mwingi sana nitakuwa nishapoteza. Nisikize nikwambie sasa. Mimi sipo tayari kuondoka kwa cha mji wangu kwa ajili ya mambo yenu ya kijinga kijinga. Mambo yenu ya kipumbavu msiniletee mimi. Msinihusishe na mambo yenu ya kijinga kijinga. Kwanza mlivyoenda kufanya vikoba vyenu mimi mmenishirikisha. Si mlienda wenyewe na umbea wenu. Peku peku mwajifanya nyinyi ni wajasiriamali sawa kubwa sana, mwajua kuwekeza. Mwajua kuwekeza nyinyi. Leo hii mnakuja kunishtumu kama mimi najua dada yangu alipoelekea. Kweli mimi ni dada yangu. Nakwambia sasa kama hujui, nakwambia tena. Zuu simjui alipoenda. Zuu simjui alipoelekea. Kingine msinishirikisha mimi kwenye masuala yenu na Zuu. Kachukueni Arabi mtafuteni mwenyewe mnavyojua jinsi ya kumtafuta. Kwangu mimi sitaki.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Uongo huo heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa heka heka mitaani.